Kila nafsi ambayo imekamatwa, kila nafsi iliyofungwa na shetani ili siweze kupokea neema, leo tunaifungua hiyo nafsi, leo tunaita hiyo nafsi, wacha ifunguke sasa, wacha ifunguke sasa. Nafsi iliyotekwa, nafsi iliyozikwa, nafsi iliyokamatwa, tunailetea sasa, tunairejesha sasa. Rejesha nafsi hiyo. Kama kuna ndugu yako amekamatwa, kama kuna rafiki yako unaona nafsi imetekwa, Biblia inasema kwamba watu hawa ni watu walioibiwa, watu hawa ni watu waliotekwa, hapana mtu akusemaye okoa. Nasi tumesimama hapa kuja kuokoa kila nafsi iliyoibwa, kila nafsi iliyotekwa, nafsi iliyokamatwa mateka, anza kuiokoa. Wako na maombi ni dawa, wamefungwa mahali, wamekamatwa na upepo, wamekamatwa na mawimbi, wamekamatwa na uchawi. Leo tunawakomboa katika jina la Yesu. Wengine mna waume zenu, nafsi zimetekwa, wamekamatwa na vimada. Wengine kuna pepo linawasumbua, kuna roho chafu inakusumbua, nafsi imetekwa. Tunaikomboa hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo nafsi irudi sasa, rudisha hiyo nafsi. Ewe uliyekamata nafsi, achia watu wa Mungu, achia nafsi hiyo, achia nafsi hiyo. Tunaachilia ukombozi wa nafsi, ukombozi wa nafsi, ukombozi wa nafsi. Kila uliyekamatwa na shetani ili usipokee neema, tunakuita sasa, tunakuita sasa. Hivyo vizuizi vya nafsi tunaviondoa, tunaviondoa. Ewe kizuizi cha nafsi, achia nafsi wewe, achia nafsi ya mtu huyo, acha nafsi sasa, acha nafsi sasa. Komboa nafsi pamoja nami, ikomboe nafsi hiyo, ikomboe nafsi hiyo, ita nafsi hiyo, irejeshe nafsi hiyo iliyoibiwa, iliyokamatwa na uchawi na uganga. Kuna ndugu yako hataki kuelewa mambo ya Mungu, amekamatwa na ulevi, amekamatwa na pombe, amekamatwa na bangi, amekamatwa na mambo ya giza. Leo tunamkomboa, leo tunamuita ile nafsi yake, yale mawazo yake, ule utashi wake, anza kurejesha sasa. Roho za uzito zilizokamata watu muhimu, hawataki kufanya kazi, hawataki kufunguliwa, hawataki maombi, hawataki ibada. Leo tunakamata majina yao, tunawaita njoo, tunawarejesha njoo, anza kurudi sasa. Ewe nafsi walikokufukia, hiyo umefungwa kwa mnara, hiyo umefungwa kwa kamba, hiyo umefungwa kwa makatale, tunakuita sasa, hiyo mikatale katike, rejesha nafsi hiyo, rejesha nafsi hiyo iliyofungwa na nguvu za giza, iwe ni kwenye chupa, rejesha, rejesha, pasua hiyo chupa, pasua hiyo chupa, pasua hiyo chupa, hiyo ameweka kwenye maji, pasua hiyo maji, nenda kwenye kilindi hicho, hicho kilindi kiachie, ewe kilindi achia, ewe kilindi achia, achia watu wa Mungu sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia nafsi za watu wetu. Kuna watu muhimu kwenye kanisa wametekwa, warejeshe sasa, waite sasa, waliozuiliwa tunawaita Jumapili hii, tunawaita warejeshe sasa, waje sasa Jumapili hii, nafsi za watu wetu, nafsi za washirika wetu tunarejesha sasa, tunaita sasa, tunaita sasa, ita kwa maombi, ita kwa maombi.